Halmashauri ya Mji Njombe imeendelea kujenga vituo vingine na sasa tumejenga kituo cha Iwungilo na Mji Mwema kwa nguvu za wananchi na halmashauri yetu. Tunaomba, ni lini serikali itatupatia vifaa tiba kwenye vituo vipya hivi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, na mimi nirejee kuwapongeza wananchi wa halmashauri ya mji wa Njombe kwa kuendelea kuchangia nguvu zao, lakini pia halmashauri ya mji wa Njombe kutenga fedha kwa ajili ya kujenga vituo vya afya, jambo ambalo ni muhimu sana. Wakurugenzi kote nchini wajifunze kutoka halmashauri ya mji wa Njombe, kwa sababu wamekuwa wakitumia sana fedha za mapato ya ndani kwa ajili ya ujenzi wa vituo badala ya kutegemea fedha za serikali kuu. Lakini kuhusiana na vifaa vya afya ya kinywa na meno kwa maana ya dental chair na dental unit kwa ujumla, nikuhakikishie tu Mheshimiwa Mwanyika kwamba tumeshaweka mpango wa kununua kwanza vifaa tiba vile ambavyo vinahitajika kwa ajili ya matibabu ya huduma za dharura, hususan huduma za upasuaji wa kina mama wajawazito, lakini huduma za watoto ambavyo tayari Kifanya na Makowo umeshapata, na awamu inayofuata katika mwaka huu wa fedha serikali imetenga bilioni 66.7 kwa ajili ya vifaa tiba, na miongoni mwa vifaa tiba ambavyo tutavileta katika vituo hivyo ni vifaa kwa ajili ya huduma ya afya ya kinywa na meno. Lakini pili, Mheshimiwa Spika, kuhusiana na swala la vituo vya afya ambavyo vimejengwa viwili, nimhakikishie tu Mheshimiwa mbunge kwamba tutaendelea kupeleka vifaa tiba kwa ajili ya vituo hivyo ili vianze kutoa huduma kwa wananchi. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha mwaka wa fedha 2022/23 na 2023/24 Halmashauri ya mji wa Njombe ilipokea shilingi milioni 450 ambayo ilitumika kununua vifaa tiba kwenye vituo vya afya vya Kifanya na Makowo. Vituo hivyo vimeshapokea vifaa tiba muhimu vinavyotoa huduma ikiwemo upasuaji wa dharura kwa kina mama wajawazito. Mheshimiwa Spika, serikali inashughulikia upatikanaji wa jenereta kutoka Bohari Kuu ya Dawa kwa ajili ya vituo hivyo ambapo kiasi cha shilingi milioni 40 kimeshalipwa. Aidha, serikali itaendelea kuratibu na kutenga bajeti ya ununuzi wa vifaa tiba ambavyo vitapelekwa kwenye vituo vya kutolea huduma za afya kote nchini vikiwemo vituo vya afya vya Kifanya na Makowo. Asante.